Misa Vario ya Bongo, umesikia kinachojiri kwa majirani zako watani wa jadi, wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you zimeanza na thank you ya kwanza imeanzia kwa John Raphael Bocco Papa El Capitano. Wow.
Mpaka mwamba anarejea kwenye ubora wake, Kaharaba kiwasha. Shida sio umri kwenda, shida ni mahitaji ya mchezaji. Kwa wachezaji local top striker, huwezi, hakuna top striker utamfanisha na John Raphael Bocco kwa wachezaji wazawa. Labda Waziri Junior Shemtembo. Nani mwingine? Habibu Kiombo. Si alikuja pale amempeleka kwa mkopo. Sasa John Raphael Bocco unampaje thank you mapema kiasi hichi wakati unaenda kucheza huku kombe la waliofeli loser? Angewasaidia kule. Kwa hiyo kama wamempa thank you John Raphael Bocco kwa utashi wao na maarifa yao waliokuwa nayo, ni jambo jema, kwa sababu ndo wanajenga kikosi chao. Labda wanamtafuta John Raphael Bocco mwingine. Kuna uwezekano huo, pengine wamempa John Raphael Bocco mkono, wanamtafuta John Raphael Bocco mwingine. Lakini ukizungumzia kwa ishu ya namna walivyomuaga, wachezaji wote wanaagwa kwa thank you. Waitaka wamuage vipi? Kwa sababu baada ya kugundua wachezaji wa Simba wana viburi, wameamua kumuaga kwa thank you. Waliandaa tamasha la kumuaga Jonas Gerard Mkude regular, mashine ya kazi kweli kweli. Mwamba akasusa, hakwenda, akawatia hasara. Sasa wewe unataka pia waandae tamasha lingine la kumuaga John Raphael Bocco, awatie hasara?
Kwani aliwatia hasara?
Aliwatia hasara kwenda. Si walikusanyana pale vijana kibao kemkem, wamevaa jezi namba 20.
Si yule pale tayari ana majukumu mengine, under 17 coach.
Sasa ulitaka wamwage hela ya nini? Kwa hiyo watu waache uswahili.
Kumpa heshima yake bwana.
Ana mchango gani pale Kolo Chakavu?
Top scorer muda wowote Tanzania.
Muda wote na msimu huu yeye ndio top scorer.
Club. Si ndio amekuwa mfungaji bora mara nyingi.
Acha kutuvulia heshima, acha kuvulia heshima mpira wa Tanzania kaka. Msimu uliopita top scorer alikuwa ni Fiston Kalala Mayele na mwenzake nani? Saido Ntibazonkiza Sababu. Msimu wa nyuma alikuwa George Mpole.
Nimesema
Msimu huu Stefan Aziz Ki top scorer muda wote wapi? Sema top scorer wa Kolo Chakavu.
tuelewane VAR. Nimesema local players, katika local players ndio top scorer muda wote wa nchi.
Nani huyu George Mpole ni nani?
Huyo si kaka mara moja tu.
George Mpole sio raia wa Tanzania? Mbona kama unataka kuvulia mpira heshima mpira wa Tanzania?
Kawa top scorer mara ngapi?
Nani? Mawengi TV. Mimi kuitwa Vario wa Bongo sikuitwa kwa bahati mbaya. Unaponiita Vario ya Bongo ni chumba cha marejeo kweli kweli. Ukizungumzia wachezaji wazawa wa top scorer wa muda wote, sawa? Huwezi kumzungumzia John Raphael Bocco.
Ni nani kwani?
Sema top scorer wa Kolo Chakavu. Sio top scorer wa muda wote. Ana deserve vipi kuwa top scorer wa muda wote?
Upande wa local player
George Mpole amechukua kiatu hapa katika nyakati ngumu.
mara ngapi?
Yeye alikuwa hayupo.
Mara ngapi?
Hata akichukua mara theluthi, yeye alikuwa hayupo kama Yesu wa muda wote. Hakustahili kuchukua George Mpole. Angalia top mbio za top scorer za msimu huu, Waziri Junior Shemtembo ni mtu wa tatu. Si mzawa huyu. Mbona mwape watu heshima? Mbona mnawavulia watu heshima? Kolo Chakavu yule ni top scorer wa Kolo Chakavu wa muda wote. Sio top scorer wa ligi ya Tanzania wa muda wote.
Wa local players.
Unawezaje kuwa top scorer mbele ya Stefan Aziz Ki, magician player? Mwamba wa Ouagadougou, bonge la mchezaji, mchezaji ambaye ukimpeleka pale Man U pale anakiwasha, ukimpeleka Barcelona anakiwasha. Unawezaje kumfananisha John Raphael Bocco top scorer wa muda wote? Mnauvulia heshima mpira wa Tanzania. Umeona bwana? Mnaukosea adabu mpira wa Tanzania waandishi. Muwe wawazi. Wao kama wameamua kumuaga babu yao, wamefanya jambo la maana. Na babu anapozeeka anaagwa.
Kwa hiyo ni babu bana, mbona unakosea heshima na wewe?
Kashazeeka. Kashakuwa babu.
Nywele nyeupe bado.
Yaani ukizungumzia Simba mzee ndio yule. Yaani kama ulisikia Saido bado kijana, Saido anaweza kawa hata wake wawili kaka.
Na Saido
John Raphael Bocco pale sijui ana majukumu gani nyumbani sasa hivi, sijui.
kocha sasa hivi.
Ni kocha lakini nyumbani kwake watoto pengine washaanza kumsahau kumuita baba, anamuita babu. Umri umeenda. Timu yoyote inapoona mtu ka umri umesonga mbele inamwaga. Kwa hiyo watu wasidauti kwa nini wamempa thank you. Wamempa thank you hata wangemalizia so much, sio dhambi. Kwa sababu wamedeserve kumpa begi lake aondoke kaka. Kwa hiyo
Lakini wewe si umesema mwanzoni angewasaidia shirikisho, inakuwaje tena unasema ali deserve?
mchango wangu mimi sasa, Vario ya Bongo, Vario yenye madini yake. Kolo Chakavu wameenda kwenye michuano ambayo inamhitaji John Raphael Bocco. Ile michuano walioenda haimhitaji mtu kama Kahraba, Michuano walioenda haimhitaji mtu kama Stefan Aziz Ki. Michuano walioenda haimhitaji mtu kama Prince Mpumelelo Dube. Michuano walioenda kule haimhitaji mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua. Inahitaji mastreka wa aina kama John Raphael Bocco, viungo kama kina Faisal Salum Abdallah, umenelewa? Ndio wanahitajika huko. Kwa hiyo ile michuano kulingana ilivyo na John Raphael Bocco angewasaidia.
Kwani Fei kaingiaje hapo Mr. V?
Amebebwa, amesaidiwa.
Na nani?
Huruma.
Roma.
Huruma ya kina
Top score namba 2 wa ligi.
huruma ya Young Africans.
Top score namba 2 wa ligi.
Ndio maana tukakwambiaje, tulimzamiria Kolo Chakavu kumfanya vibaya msimu huu. Yaani nafasi ya tatu tulizamiria sisi Kolo Chakavu wakae. Tukamwambia Azam njoo twende.
Dube naye katokea wapi? Nimesikia kwenye kuongea na mtaja Prince Dube.
Ni mchezaji wa Tanzania au wachezi Tanzania?
Kwani klabu gani?
Wa Azam FC. Prince Mpumelelo Dube.
Kwa nini hauja umemtoa kwamba hastahili kucheza kule shirikisho?
Astahili kwenda kule kwa sababu Azam haipo kule. Azam ipo Champions League. Apate nini kule? Hivi wewe kaka
Kama wote wapo Azam na Fei, kwa nini Fei umemshusha hadhi na kumpeleka shirikisho lakini Dube?
kwa sababu Fei ni kiungo, Prince Mpumelelo Dube ni striker. Mbona mambo yapo wazi?
Vile hoja dhaifu hiyo.
Sawa.
Tukubaliane hoja dhaifu.
Tutakubaliana mimi na wewe hoja dhaifu, lakini ndio uhalisia. Alafu labda nikusaidie kitu. Hakuna kitu kibaya kama kuriski wachezaji. Viwanja vya shirikisho, reli zinapita kwenye treni zinapita kwenye viwanja kaka. Hivi can you imagine unamriski mchezaji kama Pacome? Unajua gharama yake kumpata. Lakini ukiwa riski kama hawa kina Bocco sio dhambi. Hata Mungu anakusamehe kaka. Yaani kuna vitu inabidi vitangulie hata vitani. Wale wenye nyota nyota wanakaa nyuma. Wanaenda wale ambao hawana nyota. Kwa hiyo tunatakia kila mmefanya jambo la maana Kolo Chakavu, lakini mnetereza. Mashabiki wa Kolo Chakavu waache hila. Walitaka aagweje? Abandikwe masanamu yake pale pale Msimbazi. Wamwage hivyo kwa kipi alichokifanya bana?
Ingekuwa jambo jema.
Kwa kipi alichokifanya bana?
Miaka 7 ya maana akiwa Msimbazi.
Unakumbuka ubora wa Chiza Ramadhani Kichui alipokuwa pale Wekundu wa Msimbazi?
Zamani.
Unakumbuka ubora wake? Terminator Medi Kagere, mwamba kweli kweli. Shetani lile jekundu, unalikumbuka ubora wake? Hebu mwe mnaacha mambo ya ajabu. Wapo watu walistahili kufanya balaa. Jose Luis Miquissone katika ubora wake wakati yupo pale, watu wanakumbuka. Kwa nini hajajengiwa sanamu? Leo kamjenge. Hata kama ndo kichwani kapita Kantwai Kolo Chakavu, sio kwa kiasi hicho.
Kwani wamjenge nani pale?
Pale. Kwa sasa tuna bango letu. Kwa hiyo wafanye subira, tuna bango. Tuna mchezaji tukimtangaza tunaweka bango pale Msimbazi. Kwa hiyo wafanye subira. Tukimaliza kuweka bango letu wanaweza wakamweka mchezaji wao.
Tupe za ndani basi, nani huyo atakayeweka kwenye bango?
Utanipeleka Central wewe. Utanipeleka Central.
Basi waraji wako wanataka kujua, wanakutazama kupitia Mawengi TV lakini.
Utanipeleka Central. Usitafutie mabalaa.
Mtu mkubwa wewe.
Unaweza kushangaa watu wanaamka huko. Watu wanaamka, una ushahidi.
Kwani na ninyi huko hizo tabia mbona wananchi hamna?
Unapotosha. Unaweza kushangaa unapotosha, unadanganya wewe. Una ushahidi.
Kwa hiyo nyinyi siku hizi wananchi hizo tabia zipo?
Utanipeleka Central, wenye mtu wao watanipeleka Central, lakini pale Msimbazi tuna bango letu, tushasema sana na tunaimba. Wao wamesema Stefan Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso anapewa begi anaondoka. Si wao ndio wameongea maneno hayo? Na sisi tunawaambia hivi, tutajua kati ya sisi na wao nani mchezaji wao ataondoka. Na mchezaji atakayeondoka tutachukua begi tutaliweka pale Msimbazi. Tutachukua nani bango tutaweka pale pale Msimbazi. Wakitoka kwenye vyumba vyao, wakitoka kwenye vikao vyao, wanaonana na lile bango. Ndio wanajua huyu ndio kaondoka.
Nasikia chama mnammendea mendea bwana kwamba anaweza kacheza na Pacome na Stefani.
Afu nasikia alikuwa kwenye mechi ya ngao ya Hisani ya Dickson Job na Kibwana. Nasikia maneno hayo, sijui hivi ni kweli.
Shafanya yenu wananchi.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Unamkubali kwa asilimia ngapi?
Mchezaji pekee aliyomfanya Baraka Hadison Mpenja anatangaza mpira hadi analia. Mwamba wa Lusaka, mchezaji aliyomfanya Baraka Hadison Mpenja anatangaza mpira hadi machozi yanamtiririka. Mchezaji ghali kweli kweli. Mchezaji pekee ambaye anaaga kikubwa, akifika airport anapiga picha, anapanda ndege anaondoka, majibu mnabaki nayo Tanzania. Yaani yule hataki mbambamba, yule akitaka kuaga Clatous anaaga kiutu uzima. Anaondoka.
Unagaje hivyo VR?
Watu mnamalizana huku. Akitaka kurudi tena, koti anafunika hadi kwenye macho, chwa chwa, karudi huyo.
Hivyo waga na maana gani?
Hatummendei. Yeye ndo anaimendea Yanga.
Clatous Chota Chama anaimendea Yanga. Mimi nishakwambia.
Kwani uwezekano wa kumuona katika viunga vya Jangwani msimu unaokuja unauona, na ukizingatia dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa?
Tukizungumzia kuhusu mpira, hakuna timu yote ambaye haitaki quality player. Hakuna timu yote ambaye haitaki mchezaji mkubwa. Hakuna timu yote ambaye haihitaji kuwa na madini bora ndani ya uwanja. Unapokuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama ndani ya pitch, una Pacome Peodoh Zouzoua, una Stephane Aziz Ki magician player, chini una Daktari Khalid Aucho. Can you imagine huku pembeni una Boka, huku una Kouassi Attohoula Yao, chini yao una mwamba mmoja ambaye ni hatari sana, Maxi Mpia Nzengeli. Angalia center back una Bakari, una Ibrahim Bacca, una Dickson Job. Goalkeeping kule una mwamba kweli kweli Djigui Diarra. Mbele namba 9 una mtu kama Joseph Guede au Prince Mpumelelo Dube. Hii ni Yanga kuchukua ubingwa.
Na Dube tena.
Clatous Chota Chama, unapomzungumzia mwamba Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji pekee ambaye alienda kuiokoa kolo chakavu kule Zambia kwa kushimika mishimiko miwili ya maana ndani ya michuano ya Champions League. Mchezaji ambaye anaiamua game ichezeje, mchezaji ambaye anaamua tempa ya Simba iendeje, mchezaji ambaye anaamua muda huu nifanye maamuzi gani katika eneo sahihi, mchezaji ambaye anaamua kumhukumu timu pinzani kwa muda ambao anakaotaka yeye, mchezaji ambaye anacheza mguuni lakini saa inasoma kichwani, ndio Clatous Chota Chama. Ule mwamba achana naye, anajua mbaya. Kama dirisha limefunguliwa la usajili, Clatous Chota Chama ikapelekwa ofa kwake na akaona Young Africans ina umuhimu wa yeye kuweza kucheza. Hakuna mchezaji duniani apende kucheza kwenye klabu yenye medali. Kila mchezaji anapenda kuinua makwapa. Huu unakuwa ni msimu wa tatu sasa kwa Clatous Chota Chama ndani ya kolo chakavu, hajaliinua kwapa lake. Clatous Chota Chama anahisi baridi pale alipo, shingo lake halijabeba uzito wa sheni za medali. Why not asifikirie kuja Jangwani? Sio dhambi kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama.
Lakini kumbuka Mr. VAR Chama huyo huyo miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkiwazungumza kwamba ni wachezaji ambao pengine hawana speed, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya mashabiki wa Yanga kumuona kama vile hawezi akacheza Young Africans.
Unajua mchezaji unamhukumu kulingana na tempa ya mchezo. Watu wasiojua mpira, labda niuzungumzie mpira leo kidogo, yani kwa uchache yani. Mchezaji yote duniani anapokuwa kwenye high pitch ndipo anapoamuliwa yeye ni mchezaji wa aina gani. Na ndio maana wanasema quality ya mchezaji huwa inabaki pale pale, lakini performance ya mchezaji inashuka na kufanya nini? Na kupanda. Huyu huyu mchezaji mmoja ambaye anaweza kuwa bora msimu huu, ndio mchezaji huyo huyu mmoja anaweza akaja kocha mwingine, mchezaji huyu asiwe tena bora. Hii inatafsiri nini? Clatous Chota Chama, aina ya mpira ambao anakaocheza na mpira ambao alikuwa anafundisha Robertinho, mpira ambao alikuwa anafundisha Belakh Benchikha ni two difference, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yeye alikuwa kashazoea mpira wa Didier Gomes de Rosa, mpira wa mtu kama Kiuchebe, umenipata vizuri, mpira ambao una asili ya Joga Bonito ndani yake. Ndio maana Kolo Chakavu aliitwa Kolo Chakavu biriani, Kolo Chakavu sambusa.